Penzi la Meja Kunta pamoja na Tunda kwa hivi sasa linaweza likawa linapumulia gesi kwa namna moja ama nyingine, kutokana tu na hiki ambacho kinachoendelea hivi sasa katika mitandao ya kijamii. Sasa kama umepita kwenye peji ya Instagram ya Maimartha wa Jesse, huyu ni mtangazaji kutokea pale DSTV. Hawa ni watu ambao huwa wanafanya habari za udaku na huwa wanapata habari ambazo mara nyingi habari hizi zinakuwa zina ukweli ndani yake, na kama hazina ukweli au wao huwa wanaamua kuachana nazo, ila mara nyingi huwa wanatoa habari ambazo kweli zina ukweli, ila wanatoa habari ambazo hawajaruhusiwa kuzitoa na wale walengwa, na ndio maana huitwa wambea. Sasa na wao wenyewe wamelichukua hili jina na wamelijipachika na wanajiita wambea. Kwa hiyo watu tukipataga habari kupitia watu tunalifuatilia hili jambo kwa undani zaidi. Sasa kama umepita kwenye ukurasa wa Maimartha bwana, unaweza kukuta kwamba kuna picha ya Meja Kunta pamoja na Tunda, alafu hiyo picha ikiwa imewekwa X, then kuna ujumbe ukiwa umeandikwa kwa pembeni ukisema kwamba si mnaona lakini wenyewe, then kiulizo lisaa lizima analalamika ameshajazwa maneno na waliomjaza, anasema nawajua. Kiufupi akiniacha huyu kijana kwa kuna neno ambalo liliweka sio zuri kulitamka, akasema mnafanya chini chini, nawaambia na snap mashahidi, nitamdeti kaka wa mtu, hifadhi hii. Sasa huu ni ujumbe ambao inasemekana kwamba Meja ameuandika. Sasa nini ambacho kimemfanya Meja kuandika huu ujumbe? Kuna chatting ambazo Maimartha ameweza kuvujisha hapa. Hizi ni chatting ambazo zinazoonyesha Meja Kunta akiwa na chat na huyu mwanadada ama huyu binti ambaye anasadikika anataka kutoka kimahusiano na Meja Kunta, na Meja amekuwa akimbembeleza huyu dada kuingia kwenye mahusiano naye, kwamba anataka kuwa kwenye mahusiano naye, na binti kwamba anakuwa anaonekana kwamba anakaza kwa namna moja ama nyingine kwamba hataji mahusiano na Meja kwa sababu Meja ana mahusiano yake. Sasa kuna message ya kwanza ambayo huyu dada aliandika, aliyesema hivi: siwezani na mastaa kiukweli, cause ustaa hadi kwenye mahusiano. Akaweka na vimoji vya mikono, yani kwamba anakataa. Meja akamjibu, njoo tuongee tumalize, nielewe please, sihitaji tuongee hivyo cause hatuwezi pata suluhisho. Homo unapajua, chukua usafiri njoo, mimi silali na kusubiri, najua unanielewa pia. Unajua mimi nakuelewa sana, ndo maana siwezagi kaa mbali. Njoo, anasema siwezagi, anasema mimi nakuelewa sana, ndo maana siwezagi kaa nawe mbali. Njoo tumalize, lolote unalotaka useme leo. Umeona eh? Hii ni message ambayo Meja amemwandikia huyu mwanadada. Then huyu dada akamjibu hivi, Meja, una mapenzi na mimi Meja, sema labda una mambo yako, lakini kunipenda sio kweli. Mimi unayempenda huyo hapo, ila mimi hapana. Unajua mimi sitaki nikosane na wewe, ndo maana nimekaa kimya cause. Akaendelea na kusema kwamba mimi ni binadamu, sitaki kuona mtu ananichezea chezea tu bila sababu. Kwa nini usistiki na mahusiano yako yanayokupa furaha? Huu ni hiyo message. Sasa dada akamjibu Meja, Meja naye akamjibu dada akasema, wewe muelewa sana Vestina, elewa mama yangu. Sasa hizi ni chatting ambazo Maimartha ameweza kuziposti kupitia ukurasa wake, na akaandika kwamba hapa chini kuna ujumbe aliandika akisema, inasemekana angalia Meja Kunta akimwalika nyumbani kwake mwanamke aitwaye Vestina, mwanamke anayetajwa kuwa na mahusiano na Meja Kunta. Mimi nikataka nifahamu hili kuhusiana na hili, na yeye ndo ameposti hili. Je, ana lipi la kutuambia? Maimartha huyu hapa kwenye line anafunguka mchongo mzima.
Vida vida vida.
Nikasema ngoja nipige dadangu tudoboe kidogo, yeye kazipata wapi zinyepe nyepe jamani za Meja?
Ah, mimi mtu wa habari, kila siku napewa habari, nilele uthibitisho. Zingine nazimezea, zingine nazitoa, kama ambavyo.
Wewe hii nani alikupenyezea?
Ah, ndio Azamu, mimi siwajua tena, mimi mtu wa habari, habari nazo nyingi.
Ndio.
Haswa. Mpaka za kwako, mpaka za bosi wako Bona, zote nazo.
Hatari.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa damai, nakuelewa.
Sema ndio hivyo.
Hizi na
Kifupi mtu wa habari mie.
Kwa hiyo
Napata habari, nazichuja, nahakikisha zikiwa na uthibitisho wa ukweli, naenda nazo hewani.
Ni wewe unajua anapokaa udada ambaye ana date na Meja sasa hivi.
Kwa mujibu wake huyo dada anasema kwamba alikuwa na mahusiano na Meja wakaachana.
Walivyoachana Meja akawa anamhitaji waendelee. Ndio kama ambavyo unaona chati zao, na tena nimeabakisha tu mengine.
Hapo mengine umeyabakisha.
Alafu walipoenda huyu mdada, kwa bahati nzuri au mbaya, Tunda naye akaenda. Kwa hiyo wakawa wamekaa ndani ya nyumba moja wanawake wawili.
Wawili.
Kwa hiyo Meja akamwambia huyu mwanamke tulia. Akamwambia tulia, si Tunda mkorofi kidogo. Kwa hiyo akamchukua mwanamke huyo akampeleka chumba kingine. Kwa hiyo akakaa na Tunda. Asubuhi bodaboda akaja hapo asubuhi alfajiri, kwa mujibu wao ilikuwa usiku wa manane. Bodaboda akaja ndo akamtoa huyo mwanamke.
Kwa hiyo Tunda na Meja sasa hivi yani wapo kwenye tifutifu.
Hapana,
Kwa hiyo tu
mimi nadhani tu ni hali ya kumtofahamu, lakini kwa kwenye kitu hapana. Na mimi kama dada yao nawatakia kila la heri.
Kwa hiyo naye Tunda amekubali Meja kwamba yule kudeti na yule dada.
Hiyo Tunda habari hana, sio kama hivyo nimemsanua mie pale. Kwa hiyo cha msingi namshauri tu Tunda awe mstahimilivu, Meja naye atulie, asijitesa kimaarufu wakati huku anautaka, anaitaka harufu.
Kabi.
Asijitesa mwanamke maarufu wakati harufu anaitaka, atulie naye Meja. Allah afanyie wepesi.
Haya dadangu, uko wapi saa hizi?
Niko kazini juu ya mnazi na ning'inia natafuta umbea.
Haya, tafuta umbea uje utupe ubuyu sie tumung'unye.
Haya, asante.
Haya damai. Sasa hayo ndo ya Maimartha kama ulivyomsikia, na hii habari ambayo imeweza kukupa ndo hiyo kuhusiana na Meja pamoja na huyu mwanadada ambaye inasemekana kwamba ndo anataka kuwa kwenye mahusiano naye. Una lipi la kuniambia? Drop your comment kule YouTube, lakini pia usiache kusubscribe na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Niite King of Voice, VVIP Sun, siku hizi wananiita mwanasheria kutokea huku kwetu Swahilini, lakini kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Fanya kunifollow, mambo ya yente yedede. Good day.